Tengeneza. Acha akina Mbarikiwa, sisi ambao tumetokea tu kwa namna ya kuokota okota na kuona maagizo ya Mungu yaliagizwa vipi, na pengine hata kuangalia wazee hao walipita njia ipi, ni ipi ambayo ilitakiwa wangepita, kwa sababu mtu wanasemaga super sub, mtu na mchezaji anayetoka nje huja na maelekezo mapya. Kocha akimwambia mchezaji yule amecheza vizuri, lakini eneo hili alikuwa cross vizuri, mchezaji yule amecheza vizuri pale. Kwa mara nyingi anayeingia hata kama sio team captain, huwa anafika uwanjani anaanza kudirect, kupanga, ni kama ni team captain or coach anapanga, kwa sababu ametoka na maelezo nje. Kwa hiyo sisi tunaokuwa tumekuja baada ya kina Kulola, kina mzee Kakobe kupambana huku na kule, mara nyingi tunakujaga na maelezo ya ziada. Mara nyingi tunakujaga na maelezo ya ziada kutoka kwa team manager ambao ni Mungu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe. Ndio maana wengi wenu huwa mnashtuka, Barikiwa, we ni kijana tu, mbona kuja na maelekezo, mbona wapanga wazee, mbona mkosoa nabii yule, mtume yule, serikali pale, wanasiasa wale, mbona kuja? Ni super sub my dear. Tumekuja, Paulo anasema kana kwamba kwa wakati sio ambao tumezaliwa, kana kwamba si kwa wakati wake. Ni super sub. Tumekuja na maelekezo maalum kutoka kwa team manager, tuje tuongee mambo ambayo timu yetu imeshaelemewa tayari, timu imeshaelemewa au inatakiwa ilinde ulinzi. Kwa hiyo tumekuja na maelekezo maalum ya ni kwa namna gani tuokoe taifa letu, tuokoe kanisa la Mungu, tuokoe makusudi ya ubinadamu ambao Mungu alikusudia wanadamu wawe hivyo, kwa sababu kwa sasa ujue usijue, ni vigumu mtu kuwa mbaya, aliye mbaya kugeuka kuwa mwema kwa hapa tulipo. Kwa hapa tulipo, wema wachache waliokuwemo duniani wanazidi kuwa wabaya. Maandiko yanatimia na kwamba na upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo masuper sub tunajaribu kuliokoa sasa jahazi, tunajaribu kuliokoa jahazi hilo, na kwa matusi yoyote utakayonitukana, kwa lugha yoyote utakayoongea, no way out, nimetumwa useme sistahili, we kijana mdogo tu. Mimi nachojua nimekuja na maelekezo maalum kunusuru timu isishuke daraja, ama timu isipoteze ushindi, ama kuitafutia timu ya ufalme wa Mungu na kanisa la Mungu ipate ushindi ambao ulitarajiwa na Mungu.